Yes, karibu mwanamichezo katika update mbalimbali za kimichezo. Tunafahamu ya kwamba wananchi wamepata sare katika ardhi ya Ghana. Wananchi wamepata sare mbele ya Medeama Sport Club. Mara baada ya mtanange huo kumalizika kwa bao 1-1, wananchi wakavuna alama moja ugenini na kuwafanya wafikishe alama mbili katika kundi lao wakishika nafasi ya nne. Kundi bado lipo wazi na yeyote anaweza kufuzu katika kundi hili. George Ambangile ambaye ni mchambuzi wa soka la Tanzania anasema Medeama walikuwa na 4-3-3 lakini walikuwa wakienda kushambulia wanakuwa 4-2-3-1. Kiungo mmoja anakuwa nyuma ya striker Jonathan Sowah ambaye amekuwa ni hatari sana kwenye mchezo wa jana, ambaye kulikuwa kulia kwake na kushoto mawinga wake wawili wanamwaga maji. Nini ambacho walikuwa wametarget Medeama? Walijua ndani ya Afrika wapo wengi ambao bila mpira walikuwa ni 5-3-2, Max Pacome na Aucho kwenye kiungo. Kwa hiyo wao wakaamua kutumia space pembeni ya uwanja. Ipi hiyo? Wingbacks wa Yanga walikuwa wanafuata zaidi fullback wa Medeama, maana yake wanaacha space pembeni ya outside center back wa Young Africa ambao ni Dickson Job na Ibrahim Abdul Bacca. Ndiyo maana wingers wa Medeama walikuwa wanapata 1v1 dhidi ya Dickson Job na Ibrahim Bacca, ambayo faida yake hapo ilionekana. Hapo Medeama wanakuwa wanafanya kwamba Bakari anabaki ndani peke yake dhidi ya Jonathan Sowah ambaye alionekana hatari sana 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 kwenye 1v1 huku akimsumbua Yanga kwenye muundo wa 5-3 5-3-2. Bila mpira wanakuwa ni 3-1-2-4 wakiwa na mali. Wakiwa na mpira wingback wanasogea juu zaidi kuwa katika mstari mmoja na Kennedy Msonda na Clement Mzize, huku nyuma yao ni Pacome Zouzoua na Maxi Mpia Nzengeli, wakati Aucho anabaki kwenye namba 6 kutengeneza muundo wa ulinzi na wale mabeki watatu wa nyuma kwa ajili ya kukabiliana na counter attack. Nafikiri tatizo kubwa la Young Africa haikuwa mfumo bali ilikuwa ni ufinyu wa level ya kiufundi, technical ability, pamoja na maamuzi sahihi, decision making. Kivipi? Kiufundi, yani kasi ile ya utekelezaji, jambo linaloendana na kusudio. Mara baada kadhaa wachezaji wa Young Africa wakifika mbele, mpira haukai mguuni, pasi hazifiki, dribbling inaondoka mguuni zaidi na kupoteza mipira. Maamuzi ambayo sio sahihi, aina ya pasi, wapi pa kupiga, ukimbia eneo gani, hayakuwa sahihi kwa nyakati sahihi. Kitu ambacho Miguel Gamondi atafurahia sana ni wachezaji wake kutojificha, kucheza. Kitu ambacho Miguel Gamondi atafurahia sana ni wachezaji wake kutokujificha, kucheza bila hofu, kujituma uwanjani na kuonesha dhamira ya kushinda mechi badala ya kucheza kwa ajili ya sare. Note, Jonathan Sowah yule ni mtu sana ise, anahitajika kuja kuipiga. Jonathan Sowah yule ni mtu sana ise na ni hatari kuliko wachezaji wengi tu hapa kwenye ligi kuu ya Tanzania bara. Ama wako furubeki wa Medeama anamwaga maji balaa. Nickson Kibabage overlap vizuri, lakini mpira wa mwisho bado hajautendea kazi, bado hajaitendea haki Young Africa. Bado Ibrahim Abdullah Bacca muda wote yuko tayari kupambana. Aucho akiwa na mali anarahisisha pasi zake. Pacome Zouzoua, he is so good I say. Mechi ya kasi end to end football, wananchi wamepata sare ugenini, wananchi wamevuna alama moja muhimu ugenini. Cha kufurahia ni kwamba bado kwenye kundi wanayo nafasi ya kufuzu baada ya Ahli kulazimishwa sare ya bao moja ya bila kufungana dhidi ya CR Belouizdad. Katika mara baada ya mtanange huo kumalizika kwa bao 1-1, wananchi wakavuna alama moja ugenini na kuwafanya wafikishe alama mbili katika kundi lao wakishika nafasi ya nne. Kundi bado lipo wazi na yeyote anaweza kufuzu katika kundi hili. George Ambangile ambaye ni mchambuzi wa soka la Tanzania anasema Medeama walikuwa na 4-3-3 lakini walikuwa wakienda kushambulia wanakuwa 4-2-3-1. Kiungo mmoja anakuwa nyuma ya striker Jonathan Sowah ambaye amekuwa ni hatari sana kwenye mchezo wa jana, ambaye kulikuwa kulia kwake na kushoto mawinga wake wawili wanamwaga maji. Nini ambacho walikuwa wametarget Medeama? Walijua ndani ya Afrika wapo wengi ambao bila mpira walikuwa ni 5-3-2, Max Pacome na Aucho kwenye kiungo. Kwa hiyo wao wakaamua kutumia space pembeni ya uwanja. Ipi hiyo? Wingbacks wa Yanga walikuwa wanafuata zaidi fullback wa Medeama, maana yake wanaacha space pembeni ya outside center back wa Young Africa ambao ni Dickson Job na Ibrahim Abdul Bacca. Ndiyo maana Wingers wa Medeama walikuwa wanapata 1v1 dhidi ya Dickson Job na Ibrahim Bacca, ambayo faida yake hapo ilionekana. Hapo Medeama wanakuwa wanafanya kwamba Bakari anabaki ndani peke yake dhidi ya Jonathan Sowah ambaye alionekana hatari sana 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 kwenye 1v1 huku akimsumbua Yanga kwenye muundo wa 5-3 5-3-2. Bila mpira wanakuwa ni 3-1-2-4 wakiwa na mali. Wakiwa na mpira wingback wanasogea juu zaidi kuwa katika mstari mmoja na Kennedy Msonda na Clement Mzize, huku nyuma yao ni Pacome Zouzoua na Maxi Mpia Nzengeli, wakati Aucho anabaki kwenye namba 6 kutengeneza muundo wa ulinzi na wale mabeki watatu wa nyuma kwa ajili ya kukabiliana na counter attack. Nafikiri tatizo kubwa la Young Africa haikuwa mfumo bali ilikuwa ni ufinyu wa level ya kiufundi, technical ability, pamoja na maamuzi sahihi, decision making. Kivipi? Kiufundi, yani kasi ya utekelezaji. Kiufundi, yani kasi ya utekelezaji, jambo linaloendana na kusudio. Kiufundi, yani kasi ile ya utekelezaji, jambo linaloendana na kusudio. Mara baada kadhaa wachezaji wa Young Africa wakifika mbele, mpira haukai mguuni, pasi hazifiki, dribbling inaondoka mguuni zaidi na kupoteza mipira. Maamuzi ambayo sio sahihi, aina ya pasi, wapi pa kupiga, ukimbia eneo gani, hayakuwa sahihi kwa nyakati sahihi. Kitu ambacho Miguel Gamondi atafurahia sana ni wachezaji wake kutojificha, kucheza. Kitu ambacho Miguel Gamondi atafurahia sana ni wachezaji wake kutokujificha, kucheza bila hofu, kujituma uwanjani na kuonesha dhamira ya kushinda mechi badala ya kucheza kwa ajili ya sare. Note, Jonathan Sowah yule ni mtu sana ise, anahitajika kuja kuipiga. Jonathan Sowah yule ni mtu sana ise, na ni hatari kuliko wachezaji wengi tu hapa kwenye ligi kuu ya Tanzania bara. Ama wako furubeki wa Medeama anamwaga maji balaa. Nickson Kibabage overlap vizuri, lakini mpira wa mwisho bado hajautendea kazi, bado hajaitendea haki Young Africa. Bado Ibrahim Abdullah Bacca muda wote yuko tayari kupambana. Aucho akiwa na mali anarahisisha pasi zake. Pacome Zouzoua, he is so good I say. Mechi ya kasi end to end football, wananchi wamepata sare ugenini, wananchi wamevuna alama moja muhimu ugenini. Cha kufurahia ni kwamba bado kwenye kundi wanayo nafasi ya kufuzu baada ya Ahli kulazimishwa sare ya bao moja ya bila kufungana dhidi ya CR Belouizdad katika.